Hii hapa nyingine, Pablo Almas nikiwa na baba na mwana ndani ya Manara TV. Kuna unyama mwingi sana ambao wanaenda kuzungumza siku ya leo, na tunavyoongea timu yetu ya taifa, Taifa Stars, wakiwa kule Algeria. E bwana, vipi wanaenda kukamilisha ratiba kwa kuvuka kushiriki katika mashindano ya AFCON ama wanaenda kukamilisha ratiba kama timu zingine? Baba na mwana watagusia hapo, lakini vile vile unajua hawa ni wanyama ambao wanang'ata katika jiji hili la Dar es Salaam. Vipi kwa upande wa Simba Sports Club katika mashindano mapya ambayo wanashiriki, na vipi katika mashindano ya klabu bingwa, mchezo ambao utawapa tiketi kwa mara nyingine tena kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa dhidi ya Power Dynamos. Nafasi ipo wazi ama kuna kuwa na ugumu wowote ambao unaweza kuwafanya wao kushindwa kufanya vizuri? Mimi ni Pablo Almas, hii ni Manara TV, baba na mwana. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana fresh vipi sasa?
Umekuja umepooza sana, sijajua shida ni nini.
Ah, hamna. Unajua bado asubuhi. Kwa hiyo sijapooza sana ila bado jua halijawaka.
Bado jua halijawaka. Kwa upande wako siku imeanzaje mwanangu?
Da, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Wengine wa Tanzania angekuwa anauliza kwa nini baba na mwana? Baba ni nani na mwana ni nani?
Baba ni baba na mwana ni mwana.
Kwa upande wenu hapa baba ni nani na mama na mwana ni nani? Au wote ndio baba na mwana?
Ya, mtoto yuko nyumbani.
Mtoto yuko nyumbani kapumzika sasa hivi.
Ya, kapumzika.
Wengine watu hawajui baba na mwana kwa Kiingereza, usikute unajua inawachanganya.
Da, kaka, tutafahamisha baadaye.
Tafahamisha baadaye.
Ya.
Bwana, hilo ndo kitu ambacho mashabiki huwa wanapenda sana au wanaenjoy zaidi, hususan wanapokuwa kwenye swala linalohusiana na soka. Moja kwa moja tuanze na timu ya taifa, Taifa Stars dhidi ya Algeria. Nimepita pita kwenye ukurasa wangu, kuna comment zinasema Algeria wana sifa sana, huwa hawaridhiki hata kama tayari wameshafuzu. Tunapoongea Algeria wameshafuzu. Taifa Stars tunatafuta ushindi kama sikosei, au hata sare ambayo inaweza kutusaidia sisi kuvuka kushiriki mashindano ya AFCON. Aina ya kikosi ambacho kimeitwa na kocha wetu wa Taifa Stars, maandalizi ambayo wameenda kuyafanya kabla ya kuelekea Algeria, yana tija yoyote kuelekea mchezo wa leo unaochezwa majira ya saa 4 usiku?
Of course yes, kwa sababu mimi naamini kocha kipindi hiki amejaribu kutumia akili na kuangalia baadhi ya timu zote ambazo zinacheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo amepiki wale wachezaji ambao wanaona kabisa hawa wanaweza kunisaidia kwa kipindi hiki. Umeona? Amewachukua wachezaji ambao wana nguvu, bado vijana ambao wanaweza kuifanya hii kazi ipasavyo. Na naamini kwa kikosi hiki ambacho amekichagua kwa season hii kitafanya vizuri sana. Tutashinda. Si tukipata hata draw naamini tumefuzu. Na lakini sitarajii draw sana kwa kikosi hiki. Naona ushindi kabisa kwa sababu hata wachezaji wengine ambao wako nje ya Tanzania pia wanaahidi kwamba safari hii taifa letu lazima liende juu zaidi. Kwa hiyo naiona kabisa Taifa Stars ikiwa mbali sana. Yeah.
Kulikuwa na utata kidogo baada ya jina la Jonas Mkude kuonekana katika listi ya wachezaji ambao wanaelekea Algeria. Kwa upande wako taarifa hii umeipokeaje?
Ya, mimi nilipokea vizuri kwa sababu Jonas Gerald Mkude ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema nchi hii ni kama legend fulani. Umeona? Na hata mwalimu kaangalia hivyo kwa sababu mpira sometimes unaenda na history. Huwezi ukaenda na wachezaji wale wale. Lazima uangalie majanti nani na nani. Kwa naamini hata mwalimu kwa kweli kwanza nampongeza kwa sababu kile kikosi alichokiita naamini tutaenda kukipokea airport kwa ushindi.
Mnyama unyamani bado anajiwinda, bado anajiweka sawa. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Power Dynamos akiwa anatafuta tiketi yake ya kuingia klabu bingwa. E bwana, kwa upande wako Simba Sports Club, nafasi bado ipo wazi kwake ama tutarajie nini hasa hususan katika kikosi hiki kipi ambacho tuko nacho katika msimu huu?
Natarajia mazuri kwa sababu tumejaribu kuona mechi za kirafiki ambazo pia tumecheza. Kocha kwa kipindi kifupi amejitahidi kujitengeneza vizuri sana. Kwa sababu naamini kwenye tulivyoenda pre-season kocha kidogo naye alikuwa ametoka ameenda kuna baadhi ya vitu alienda kuongeza. Sasa nimekuja kuona hivyo vitu ambazo ameenda kuviongeza vimekuja kusaidia sana kwa kipindi hichi kifupi ambacho tulikuwa tunajaribu kufanya mazoezi na kushiriki baadhi ya mechi za kirafiki. Nimeona kuna wachezaji ambao wamerudi kwenye kikosi kina Kramo, nimeona Inonga asharudi kwenye kikosi vilivyo. Nimeona matokeo yao mazuri sana. Kwa hiyo kikosi kwa sasa hivi na kipindi hiki ambacho bado tunaendelea kujiandaa, kikosi kitafanya vizuri sana na naamini tunaenda kuchukua ushindi dhidi ya Power Dynamos.
Ni kweli kwamba una enjoy zaidi ukicheki game za Yanga? Kuna shabiki anaambia una enjoy sana ukiona pale pila la Yanga linavyotawala uwanjani.
Unajua washabiki, kuna mashabiki aina tatu. Kuna wanaopenda mpira, kuna wanaopenda timu, kuna mashabiki ambao wapo mtandaoni kufuatilia mtu kafanya nini. Of course mimi napenda mpira. Napenda mpira na napenda vitu vizuri. Yaani sana leo ukiniuliza, mwanangu napenda kupendeza, nitakwambia yes, napenda kupendeza kwa sababu ya ndio vitu kama hivyo. Siamini kwamba nikiangalia game ya Yanga na enjoy, hapana. Ni kwamba mimi ni mtu ambaye napenda mpira na mimi ni shabiki wa Simba. Na inizuii kwamba Simba kama hachezi nisiende kuangalia game ya Yanga. Sema tu kuna baadhi ya mashabiki ambao nadhani wanatuchukulia sisi labda si tunatumwa, si na engineer, si nini, wala hatujai kuonana hata na engineer. Kwa wajue tu kwamba sisi tunapenda mpira. Ya, popote Simba ilipo tutasupport, kwa sababu huyo mtu anayetujaji kwamba labda sisi ni Yanga, sometimes hata safari za mkoani haendi. Lakini sisi tumepitia kwenye kipindi kigumu misimu miwili, tuko Mtwara tunafungwa na Azam, tunarudi tunaenda kucheza na Ruvu Shooting, watu wamesusa, lakini sisi tulikuwepo uwanjani. Tumeenda Tanga kuchukua ngao ya jamii. Kwa hiyo na mimi naamini kwa wanaojua mpira, naamini wanatupenda, ila wasiojua mpira watatuchukia milele. Yeah.
Ni kweli kwamba uwanja wa Azam Complex Yanga akatazwe kucheza pale? Ilisikika kutoka kwako.
Of course yeah, niliongea hicho kitu, lakini naamini ni moja wapo ya kutia chachu ya michezo, unajua endapo anapocheza mtani si tukihudhuria ni jambo jema, kwa sababu hata kwenye msiba mtani lazima anakuwepo, si unajua yeah, kwa hiyo ile tuliongea tu chachu ya kuongeza michezo, kuongeza nani kwenye michezo na burudani zaidi, umeona? Lakini sio kama ufungiwe hivyo TFF afungie, hamna, si hatuna mamlaka kumwambia TFF afungie uwanja. Lakini tumeongea tu ile kuongeza chachu. Lakini ikiwezekana wakatazwe kwenda ule uwanja mzuri bana. Ikiwezekana wakatazwe kwenda wasiende.
Kwa nini wasiende?
Ile pitch imetulia bana. Sisi tungepewa nafasi ya kucheza pale, tungekuwa tunakandamiza 10, 15. Ile pitch imetulia, zaidi ya hizo sisi tungekuwa tunakandamiza.
Zaidi ya hizo.
Ile pitch imetulia.
Tunavyoongea tayari mechi mbili kutoka kwa pande zote mbili, Simba na Yanga. Yanga akiwa na magoli 10 bila kuruhusu goli lolote na mnyama Simba magoli 6 huku akiruhusu magoli 2. Utofauti wa safu ya ushambuliaji na utofauti wa backline ya pande zote mbili upo wapi katika mechi hizi mbili? Simba dhidi ya Mtibwa, Simba dhidi ya Dodoma Jiji, Young Africans dhidi ya KMC, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania.
Kikosi chetu cha Simba ilikuwa bado muunganiko ulikuwa hujakaa vizuri, na ndio maana hata kwenye hizi mechi ambazo tumeshinda lakini hatujafanya vizuri sana, ni kikosi kilikuwa hakijakaa vizuri. Na upande wa wenzetu ilikuwa tayari kikosi chao kimeshatengemaa tangu muda mrefu, umeona, kwa hiyo walikuwa wanaweka tu muendelezo, ila sisi tulikuwa bado kikosi chetu yani kama tulivunja kikosi na kutengeneza kikosi upya. Pia hapo kwenye nafasi ambayo sisi tumeshinda kwenye safu za nyuma labda mbele, umeona tumesajili wachezaji wazuri, lakini bado pia walikuwa wana combination ile ambayo imekamilika. Na ndio maana ulikuwa unaona hata ushindi wetu ulikuwa bado tumeshinda, lakini ni ushindi ule ambao bado ulikuwa haujakaa vizuri. Ni mashabiki ambao tulikuwa tukitoka uwanjani bado hatujaridhika na kikosi chetu ambacho kimefanya, lakini yote ni ilikuwa ni kwa sababu kikosi hakijakaa vizuri, kikosi hakijatengemaa vizuri. Lakini naamini kwa sasa hivi yoyote atakayetokea mbele tunaweza tukashinda 8, 7, 6. Sisi hatutaishia kwenye 5 ambao wameishia wao, ambao ndio wametengeneza limit, hapana. Sisi tunatengeneza sehemu ya kwenda mbele zaidi kwenye 10, 5, 7, yani humo sisi tutacheza kwenye humo. Tumeshinda kidogo 4. Naamini kwa kikosi chetu mbele kilivyo na mabeki nyuma walivyo tutashinda hivyo, kwa sababu kuna beki tumemchukua wa Tanzania Kazi. Naamini ni beki mzuri sana, hata akiwa Kapombe nani hayupo, Inonga hayupo, naamini anaweza akatake place, umeona. Kwa hiyo naamini sana kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Simba, na bado nitaendelea kuamini tunapoendelea mbele, kwa sababu tunazidi kujitengeneza vizuri zaidi. Tunazidi kuona gap liko wapi, kocha analifanyia kazi. Yaani kocha yupo kwa ajili ya kuona kila gap la Simba ambalo lipo sasa hivi analifanyia kazi kutokana na pre-season alikuwa yeye ameenda kwenye masomo. Kwa hiyo ndo kipindi hiki ndo kipindi chake sasa. Na hata tunapoendelea mechi za mbele, mimi naamini kocha na pamoja na timu yake na uongozi wote wa klabu ya Simba utakaa chini ili kutengeneza timu yetu ifike mbele zaidi na kutengeneza safu zote ambazo ni nyuma hapa mabeki, katikati pale na mbele zaidi. Wanapoona kuna pengo na hisi watalifanyia kazi kwa haraka zaidi.
Kuna kitu gani hasa ambacho kinatofautisha klabu ya Simba na Yanga katika msimu huu? Pengine labda unakiona kipo Yanga, Simba tukikipata hichi kitu kitatusaidia kwa namna moja katika upatikanaji wa matokeo na uendeshaji wa klabu yetu.
Yeah, mimi naamini Mwalimu Robertinho pamoja na viongozi wa Simba, kitu cha msingi, japo sisi sio watu wa karibu sana, ila tunaona kwamba sisi tunahitaji wachezaji wote wapate namba. Tunaamini kabisa kama tutatumia wachezaji wote 28, Simba inaenda kuwa timu bora barani Afrika. Yani itapiga hatua zaidi. Na ndio maana unaona sasa hivi tunaenda kucheza National Ahly ni kwa ubora wa Simba. Hatuwezi tukawa bora alafu tuendelee kusuasua kwenye ligi kuu. Hiyo ni ngumu. Sisi tunatamani sana kuona wachezaji wetu wote wa Simba wanaipambania logo. Yaani ndio kiu yetu iko hapo.
Kati ya timu 8, Simba Sports Club kutoka East Africa, kutoka katika bara la Afrika nchini Tanzania, anaenda kuiwakilisha taifa pamoja na ukanda mzima wa East Africa. Upande wako wewe hapo, fursa hiyo ulioipata katika mashindano mapya umeichukuliaje? Hilo la kwanza, unaenda kukutana na timu ngumu iliyofanya usajili mzuri, bingwa wa msimu uliopita katika mashindano ya Afrika ambaye anaenda kucheza ufunguzi wa mashindano hayo dhidi ya timu ambayo imetolewa na mtani wako USM Alger. Miquissone anawafahamu baadhi ya wachezaji washashiriki sana hao mashindano. Haikupi hofu yoyote kwa namna moja ama nyingine kuelekea katika mchezo huu?
Da, hainipi hofu kwa sababu kwanza tumshukuru Mungu. Nafasi tulioipata hii, wangeipata wenzetu hii nchi, sidhani kama ingekuwa katika yani ingekuwa katika sehemu ambayo sio nisemaje.
Ilikuwa naibu.
Kwa cha kwanza tumshukuru Mungu. Pili, sisi hatuogopi National Ahly. Kwanza sisi wenyewe tuliwahitaji sana kwa sababu unapocheza na bingwa naamini kuna vitu unajifunza. Kwa mimi naamini kabisa National Ahly msimu huu tunaenda kumwadabisha kwa sababu tuna kila kigezo. Msimu huu tumefanya usajili ambao ni mkubwa sana. Yaani usajili ambao hata National wenyewe hawafiki. Japo wao wananunua kwa gharama kubwa, lakini tukipiga hesabu sisi tumewazidi. Mimi naamini kabisa msimu huu National Ahly watatuachia ile nafasi na tutaenda nusu finali, tutamtoa Mamelodi, tunaenda finali, mwisho wa siku sisi ndo mabingwa kwenye lile kombe. Yeah.
Nani ulikuwa unamhitaji zaidi? Ni kweli Al Ahly au ulikuwa na mahesabu yako? Kuna Nyimba, kuna Mamelodi, kuna Zamalek pale. Yupi kwa upande wako ulikuwa unaona anafaa?
Huyu huyu tuliopewa Al Ahly, unajua kwa sababu gani? Mimi naamini CAF wenyewe walipanga pia iwe hivi, kwa sababu waliangalia ukubwa wa club. Najua ukiacha club zote, unajua Simba iko nafasi ya pili kwa Afrika kwenye klabu kubwa. Ukiweka mashabiki, watu wanaofuatilia mitandao ya kijamii, mashabiki wanaofuatilia mitandao ya kijamii ya club na wingi wa mashabiki zaidi. Umeona, na ubora pia wa timu. Na ndio maana Al Ahly wenzetu wametuzidi. Wana mashabiki wengi, wana watu wanaofuatilia mitandao ya kijamii wengi, ikifuatia Simba. Kwa hiyo CAF imechunguza hicho kitu, wakaona kwamba ni Simba na Al Ahly ndio wanaweza kufanya ufunguzi wa haya mashindano. Umeona? Na sisi pia tulikuwa tunamtaka mkubwa mwenzetu. Umeona? Ndio maana tumempata sasa mkubwa mwenzetu. Tunaenda tunahakikisha hili. Tukimkanda huyu mtu, basi hamna timu nyingine ambayo inaweza ikatushika kwa msimu huu.
Uende kama mara ya kwanza kushiriki na mara ya kwanza kuyachukua.
Yeah, of course yes. Na nahisi iko wazi. Tukijitahidi, uongozi ukikaa chini vizuri, kocha akitengeneza kikosi vizuri, tukishinda hapa, yani tumeanza mashindano na ubingwa tumechukua. Tukishinda hii mechi ya kwanza ambayo tunaianza Tanzania, hatuwezi kuliangusha taifa tena. Na naamini uongozi pia wanalifikiria hilo sana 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 sana, kwa sababu ukubwa wa club nataka tuifanye zaidi, Simba Sport Club iwe kubwa zaidi. Na naamini Tanzania itakuwa inawakilisha kiukubwa zaidi, na Tanzania kweli imepata chaguo sahihi la kuweza kuwakilisha klabu ya Simba.
Kitu gani hasa unapitia kipindi Simba hachezi?
Da, naumia sana, naumia sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye naipenda timu yangu. Yaani kila muda, yani ndio maana unaweza kukuta sisi wiki nzima tukawa tunavaa jezi za Simba tu kwa sababu tunaipenda timu yetu. Tunaipenda timu yetu na pia tunaombi tu kwa uongozi kwamba kama anasikiliza tunavyoongea na baadhi ya mashabiki wanavyokuwa wanatuposti kwa ubaya, sisi tunaamini viongozi wetu wana akili, hawezi wakawa na chuki juu yetu kwa sababu sisi hatujai kuongea vitu vibaya. Sisi tunaongea mpira na kile tunachokiona. Tunaamini kabisa uongozi utakuwa unatusikiliza kwa makini, ila tunaomba tu kwamba hao watu ambao wanatufanyia hivyo vitu Ya, wanahitaji kwamba sisi tukosane na uongozi wa Simba. Sasa sisi hawezi wakatufukuza Simba, sisi tunaipenda timu yetu. Mimi naamini, natamani sana kuona Simba inacheza hata leo, yani kila siku yani. Yani kila siku yani, kwa sababu kiu yangu ni kuitazama Simba.
Tumalize na hili. Novemba sio mbali, unaenda kukutana na mtani wako. Kuna Gamondi na kuna kocha pale wa Simba Robertinho. Aina kikosi cha Yanga, kuna kujiaminisha kokote kwa upatikanaji wa matokeo ama bado tusubirie muda utaongea?
Mimi naamini kwenye kusubiria muda, na nikiongea kiushabiki zaidi naweza kusema Simba yangu itashinda. Lakini mimi naamini sana kwenye kusubiria muda kuangalia dabi haitabiriki, unajua eh? Ya, dabi unaweza ukawa na kikosi kizuri, kimejipanga vizuri na siku ikifika ukafungwa. Na unaweza ukasema kikosi changu hakipo vizuri, siku ikifika ukashinda. Umeona? Kwa hiyo dabi imekuwa haitabiriki kwa sababu ile siku ya siku inafika, kila mmoja anakuwa kampania mwenzie, kila mmoja anakuwa na mbinu ambayo ameitengeneza kucheza. Unajua tukizungumzia dabi ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ikikutana Simba na Yanga kunakuwa kuna mambo mengi. Unajua mpira wetu si una mambo mengi sana, umeona? Inaweza ikawa timu inajipanga zaidi lakini ikaenda kushindwa sehemu ndogo. Kosa moja utakalolitumia, utakayolikosea mwenzio anakuadhibu. Na mimi labda kusema hapo tusubiri muda. Tusubiri muda ufike, tutamuona, maana hiyo mechi itakuwa ni mechi ya Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Ni bora Nabi kuliko Gamondi.
Mimi sitaki kulizungumzia hilo bana. Mimi naamini sasa hivi kwa kikosi alichokitengeneza haraka haraka Robertinho, bora Robertinho.
Ni bora Nabi kuliko Gamondi.
Ya, unajua hayo ni maneno ambayo tunakuja sasa kwenye mambo ya Usimba na Yanga kwamba sisi tunaangalia utani zaidi. Sisi hatuwezi tukaweka chuki kwa mambo ya mpira. Sisi tunazungumzia utani. Sasa utani, unajua unaweza ukaniuliza hilo swali nikakujibu kwa haraka haraka kwamba Gamondi. Sawa, nitakujibu hivyo kutokana na nini? Mimi naangalia utani na kijiweni mimi nashinda vipi. Unajua Simba na Yanga zina mambo mengi. Simba na Yanga sio huko tu mtaani au sio uwanjani tu. Ukienda mtaani tunapata tabu sana, nini, tunachekwa sana, lakini huwa tunatafuta namna ya kukwepa kwepa na nini, imradi watu wasikucheke nini. Kwa yote kwa yote watu wasijenge chuki. Ule ni utani tu Simba na Yanga. Mimi namkubali Robertinho kwa sababu Robertinho ndo kocha ambaye mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu hajafungwa. Mimi namkubali Robertinho toka ametua Tanzania, Yanga tusumbui. Kwa mimi nitasimama kwa upande wa Robertinho. Yeah.
Furaha iliyoje no Mayele.
Kwa upande wangu nimeona Mayele kapunguza kasi kidogo kwa Yanga. Mayele alivyoondoka Yanga imepunguza kasi kidogo kwa sababu Mayele alikuwa ni striker ambaye hazuiliki. Mayele alikuwa akiamua kucheza anacheza. Yaani ilikuwa ikitokea dabi, hapo kuna dabi sasa kati ya Mayele na Inonga, umeona? Kwa hiyo Mayele ni striker ambaye anatizamika mbali zaidi. Ni striker mzuri. Kiukweli katika ligi yetu ya Tanzania, Mayele alikuwa anashika nafasi kubwa sana. Umeona? Mayele alikuwa anashika nafasi kubwa sana. Kwa sasa hivi huko alipoenda, Mungu amsaidie aendelee kucheza zaidi. Sasa hivi tumebaki na striker mmoja tu Tanzania. Striker ambaye anaitikisa kwa sasa Tanzania. Striker wetu sisi.
Anaitwa nani? Naam, na mastreka wengi, kuna Chilunda, kuna Phiri, kuna John Bocco, Rafael. Nani striker wenu ambaye sasa hivi ndo anaitikisa Tanzania?
Striker ambaye anaitikisa Tanzania sasa hivi ni Baleke.
Jean Baleke.
Baleke, ya Jean Baleke ni striker mkubwa akifuatiwa na Moses Phiri. Moses Phiri naamini ana nafasi kubwa sana Tanzania hii, kwa ligi yetu ya Tanzania hakuna kama Moses Phiri. Ndio maana sisi hata ilivyokuwa achezi ilikuwa ni wepesi sana kuimba. Tulikuwa tunaimba, sidhani kama kuna shabiki yoyote ambaye alikuwa hasemi kwamba Moses Phiri kwa nini hachezi. Mpaka Robertinho akasikia kilio chetu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni wa kwanza kabisa kuzungumza kwa nini Moses Phiri hachezi. Umeona, lakini hatimaye sasa hivi Moses Phiri karudi kwenye form. Moses Phiri anacheza. Moses Phiri kila mechi sasa hivi naamini, kila mechi naamini, sidhani kama atashindwa kuacha kufunga. Na ukirudi kwa Baleke msimu huu ligi yetu ya Bongo, mimi naamini matop scorer watatokea Simba.
Zambia tunaenda 20.
Da, Zambia mpaka dakika hii tuna 90%, yani kwenye 100 tuna 90%. Ya, tushapata kibunda. Hivi tunataka tuende kwenye kamati ya Lombaya pale tukachukue tiketi. Tunaamini tunatoboa.
Kuna lolote la mwisho la kumalizia kabla sijawapa burudani hii wana familia wetu wa Manara TV waweze kujua nini Baba na mwana wameweza kuzungumza siku hii ya leo kuhusiana na klabu yao pendwa kabisa ya Simba Sports Club, lakini maendeleo ya mpira wetu wa miguu, huku pia tukigusia kuhusiana na mechi ya kimataifa ambapo inaikutanisha timu yetu ya Taifa Stars dhidi ya Algeria. Lolote ambalo labda wanafamilia wa Manara TV wangependa kufahamu siku ya leo kutoka kwenu, ambapo mimi labda nimesahau
Mimi labda cha kusema kwamba naomba mashabiki wenzangu wa Simba sote kwa pamoja, yaani ikiwezekana hata Simba iongeze basi lingine, yawe hata hayatoshi.
kwamba mabasi hayatoshi.
Mimi naamini kuna mashabiki wengi zaidi wanataka kwenda Zambia kwenda kuisupport Simba, ikiwemo na sisi wengineo. Mimi naamini mashabiki wengi wa Simba ikiongezwa basi litajaa na litaisha kwa dakika 0 sana. Hata ikiongezwa mawili yatajaa. Mimi ningeomba wana Simba wenzangu sote, mshabiki wa Simba ukijiona wewe tayari mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba, tuungane sote kwenda kuisupport Simba yetu.
Ombi hilo tunamaliza na kwako.
Ya, mimi mwenyewe namuunga mkono ndugu yangu. Hapo ndo tunataka tuzililishe wale wanaokaa Instagram wanatusema sisi vibaya. Tunataka sisi tuwaoneshe kwamba sisi ni Simba Sports na tuko tayari kwa ajili ya safari ya Zambia. Tunawaomba kama kweli wao ni Simba na watusema sisi vibaya, basi tunaomba tujumuike nao tuende Zambia Stadium. Na kama wakishindwa kabisa, watuambie sisi hela za kula tutawapa.
Haina shida
Yani kwenye kula kulala tutawapa, ila nauli tu wahusike, ila kula kulala watutafute.
wahusiki wenyewe. Yaani kwamba nyinyi baba na mwana, hilo ni swala dogo kabisa.
Yani sisi katika kitu linapokuja swala la Simba, da, si nikwambiaje, naweza nikakukumbusha kwamba siku tumeenda Mtwara, tumefungwa na Azam, tulirudi Chamanzi, tulikuwa tunacheza na Ruvu Shooting.
Haielezeki.
Mashabiki wengi walisusa mechi, lakini sisi ndio tulikuwa mashabiki wagumu. Tukasema sasa mimi maisha yangu ni Simba, sasa mimi namsusia nani? Tukachekecha, tukaona huu upumbavu, kabidi tuende uwanjani, tukashinda goli 3. Umeona? Kwa mimi naendelea kuwaaminisha mashabiki wa Simba kwamba kama wewe unanisema mimi vibaya, mimi naamini uongozi unanisikiliza, siye kukaa na kuwasema vibaya. Ila yeyote ambaye anahisi mimi naongea kitu kibaya, naomba tujumuike naye kwenye safari ya kwenda Zambia, atoe pesa yake shilingi 200,000 au 145,000, wengine ameweka bei nzuri kabisa. Hela ya kula tutamlipia, kulala tutamlipia, yani mradi wote tukashangilie timu ya Simba Sports, kwa sababu msimu huu tumepania kufanya mambo makubwa sana. Yeah.
Msimu huu Simba Sports Club amepania kufanya mambo makubwa sana. Mimi ni Pablo Almas, hii ni Manara TV. Kuna kilo nyingi sana zimedondoshwa katika mizani hii siku hii ya leo nikiwa na baba na mwana. Eh bwana, Kiwale Simba ameweza kudondosha nondo nyingi kweli kweli. Unatamani kujua nini hasa ameongelea kuhusiana na Mayele au Jean Baleke kutikisa nyavu za wapinzani? Haujapitwa, tembelea YouTube channel ya Manara TV. Usumbufu ukiwa zaidi, dondoka zako Instagram page yetu ya Manara TV uweze kujua ni nini hasa ambacho kimezungumza siku ya leo. Executive exclusive interview siku ya leo. Nyuma ya kamera si mwingine bali mnyama mkali Giant Ali Hanya amesababisha nionekane handsome, lakini kama kawaida yangu sura bado inakataa. Kuwa na siku njema. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.